Sasa Mungu anapotaka kukufungulia milango ya hatima, kuna watu ambao wako kwenye nafasi ya mamlaka na uweza wa kukupenyeza. Mungu anaenda analegeza viuno vyao. Ngoja niongelee kitu fulani in the prophetic. Haleluya. Na nataka kuzungumzia changamoto ya viuno. Sema changamoto ya viuno. Watu wengi sana hawajui kuna connection kati ya kupata changamoto ya kiuno na milango yako kufungwa. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya ujue kuna milango inafungwa maishani mwangu ni kuanza kupata changamoto ya nini? Ya kiuno. Unamkuta mtu ameinuliwa katika nafasi fulani, si ndio? Akiwa ameikalia ile nafasi, ndani ya muda mfupi anaanza kupata shida ya nini? Ya kiuno. Anafikiri labda kwa sababu ninakuaga ofisini nimekaa muda mrefu. Sio kwa sababu ya kukaa muda mrefu. There is a connection kati ya hali yako ya kiuno na kufunguka ama kufungwa kwa malango yako ya hatima. Na ndio maana kuna watu ambao viuno vikianza kuwauma tu, hali ya kiuchumi inaanza kudolola. Wengine hali ya mahusiano ya ndoa yanaanza kufanya nini? Because there is a connection. Kwa hiyo usichukulie rahisi rahisi tu unapopata shida ya kiuno. Usichukulie rahisi rahisi mwenza wako wa maisha anapopata shida ya nini? Ya kiuno. Sema nami nitalegeza viuno vya wakuu na malango yake yatakuwa wazi nini? Daima. Sasa Mungu anapotaka kukufungulia milango ya hatima, kuna watu ambao wako kwenye nafasi ya mamlaka na uweza wa kukupenyeza. Mungu anaenda analegeza viuno vyao. Kwa lugha nyingine, in the spirit realm, adui akitaka kukufungia milango ya hatima yako, anaenda kwa wale watu ambao wanatakiwa wakufungulie milango, anakaza viuno vyao. Nimeongea in the prophetic dimension. Amen. Kwa hiyo ndio maana mimi kama nabii, mtu akija, Bwana akiniambia huyu anaumwa kiuno, nakuwa naelewa, maana yake kuna milango yake imefungwa. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 18 mpaka 23, moja ya eneo nyeti ambalo Bwana Yesu anasema analichunguza, sawa, ni mioyo na viuno, si ndio? Anasema na makanisa yote atajua ya kwamba mimi ndiye ninaichunguza viuno. Usichukulie poa unapoona ishara ya changamoto ya kiuno chako. Ni zaidi ya kuhangaika na afya yako. Amen. There is a connection na hatima yako.